Kwa jina naitwa Mhandisi Tadei Paul, ni meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Siku ya leo tumepata ugeni wa kutembea na taasisi ya kizalendo ambao wamekuja kutembelea mradi wetu wa SGR kutoka Dar mpaka Kilosa. Wamekuja hii siku ya NYERERE Day mahususi kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi, kwa sababu mradi ni wa Watanzania wote na ni mradi wa kimkakati. Hivyo siku ya leo watapata fursa ya kuona huu mradi kwa kutumia njia yetu ya mradi ili wakawe mabalozi wazuri kwa Watanzania, kwa sababu tunategemea mradi utakapokamilika utaleta manufaa makubwa sana kwa nchi yetu na nchi za jirani hizi za Rwanda, Burundi na nchi nyingine. Hivyo ningewaomba sana taasisi ya kizalendo kama walivyoainisha malengo yao, naomba wawe mabalozi wazuri kwenye mradi wetu, waende kututangaza na waone fursa muhimu kwenye mradi wa SGR, waende kuambia Watanzania waje wawekeze, ili mara itakapokamilika treni yetu tuweze kufanya biashara, tupate mzigo mkubwa, tuzalishe kwa wingi na tuweze kurudisha. Na kama unavyojua serikali ya Tanzania kwenye mradi wa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro imetumia zaidi ya trilioni 2.7, yani bilioni 2700, na hizo zote ni hela za walipa kodi. Namna kurudisha ni kushikamana, kufanya kazi kwa pamoja, kutengeneza masoko ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Aminata H Nombo, ni mwenyekiti wa taasisi mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama wazalendo siku ya leo ya NYERERE Day tumeamua kutembelea mradi huu ambao ni mradi wa kimkakati, ni mradi mkubwa ambao uko katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeona tuenzi siku ya leo kwa ajili ya kutembelea mradi huu. Tunachoenda kukiona leo, kwanza tutajifunza ni namna gani jinsi mradi huu serikali yetu imewekeza kwa ukubwa, lakini pia uzalishaji wa ajira, fursa za kibiashara na maendeleo mengine ambayo yanapatikana kwenye mradi huu.
Majina naitwa Ahmad Seif Jiliu, ni mwenyekiti wa taasisi ya kizalendo kwa ngazi ya taifa Tanzania Patriotic Organization. Sisi tumekuja leo kwa ajili ya kuangalia mradi huu wa SGR ambao kama alivyosema hapa meneja kwamba utakuwa unatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa lisali moja, amesema kilomita 160. Kwa hiyo tunakwenda kwa muda mfupi sana kufikia maendeleo. Kwa hiyo sisi hili jambo hili sio ambalo ni sio la kulipuuza, tumeona ni muhimu sasa kulinda, kuliangalia na kulipa kipaumbele kama wazalendo na kuwa mabalozi wazuri wa miradi mbalimbali ambayo serikali inafanya. Moja wapo ni huu wa SGR, lakini pia tunategemea kuona ule mradi wa umeme na wenyewe unafanya kazi na unaendelea na unaleta matokeo mazuri au matokeo chanya kwa ajili ya taifa letu, kwa maendeleo ya taifa na vizazi vyetu vya sasa na vijavyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.